Mmoja mwenye umri wa miaka 12 amejitundika na kufa katika kijiji cha Kinoe, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Akizungumza katika tukio hilo, baba yake mkuu wa mtoto huyo, Juma Salimu Juma, amesema amepata taarifa hiyo kutoka kwa dada yake ambaye alikuwa naye katika maeneo ya msikiti ambako walikuwa wakisikiliza mawaidha,
Iza tokeo nikaambiwa akajitundika, na aliyekuwepo ni dada mtu ana miaka kama 15 na wadogo zake. Nikauliza ilikuwaje, ndio nikaambiwa kwamba huyu mtoto asubuhi aliondoka mzee wake, akaagizwa kwamba baada ya kushamaliza shughuli zao ende msikitini, kwa sababu kuna mgeni pale atoa dawa na mawaidha. Baada ya kukaa pale kwenye mti wa mpera, ule mtoto alikuwepo pale. Basi baada ya kuondoka dada mtu enda chota maji, yeye ndiye akafanya hicho kitendo, lakini hakuwa na matatizo yoyote, hakuwa na shida yoyote, wala hakukuwa na kero lolote. Ni mtihani tu Mwenyezi Mungu alikuwa kamwandalia. Na huyu mtoto siku za nyuma alipata ajali ya kuanguka kwenye mzambarau. Sasa hatujui kwamba ni hizi akili zake zilimtuma afanye hichi kitendo. Alilazwa karibuni mwezi Micheweni.
huku sheha wa shehia ya Kinoe Ali Khamis Abdallah ameitaka familia kuwa na subra.
Nimesikitika na tukio cha kifo cha mtoto marehemu, kwa vile mtoto kifo chake kilikuwa kuna msisimko kwa lugha ya kuwa amejitungika. Mimi niambiwe tu wazazi wa marehemu wawe na subra, kwa vile hii ni amri ya mwenyewe Allah. Pia niseme kwamba marehemu tayari ameshakubalika kuzikwa kutokana na utaratibu wa daktari.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Micheweni ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo Mgeni Khatibu Yahya amesema amepata masikitiko kuona watoto wadogo kama hao kujinyonga. Ameitaka jamii kukaa na watoto kujua mienendo yao ili kuweza kujua matatizo yao yanayowakabili watoto wao.
Kifo hichi kimetokana na kujinyonga kwa mtoto huyu. Kwa kweli ni masikitiko makubwa kwetu sisi wilaya, lakini tunaamini kwamba yote ni maandiko ya mwenyewe Mwenyezi Mungu. Lakini naomba sana wazee wa marehemu, Mwenyezi Mungu awape subra katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Lakini hata hivyo, naiomba sana jamii yangu tuwe karibu sana na vijana wetu ili kuweza kujua shida zao, tuweze kujua mabadiliko yao, nyenendo yao, kwa sababu tunapokuwa karibu nao tunaweza kupata mengi kupitia wao.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sidrat Khamis, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.